Dunia si sehemu salama tena ya kuishi. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia mkasa wa kusikitisha wa mwanadada Judith Nakintu wa nchini Uganda, ambaye aliajiriwa kwenda kufanya kazi za ndani Saudi Arabia Uarabuni, lakini mwisho akajikuta akitolewa figo yake bila ridhaa na mwisho kupooza na kurudishwa nyumbani kwao akiwa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Mbali na kutolewa figo, kingine kinachosikitisha ni kwamba Judith amerejeshwa kutoka Uarabuni akiwa amepooza upande mmoja. Hawezi tena kutembea vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Hawezi kuzungumza vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Na hata uwezo wake wa kuwatambua watu umepungua tofauti na mwanzo. Simulizi hii ya kusikitisha ya mwanadada Judith inaanzia mwaka 2019. Kabla hatujaendelea mbele, ni kukumbushe kwamba Judith ni mama wa watoto watano. Alitengana na mumewe miaka kadhaa iliyopita, akabaki na jukumu la kulea familia peke yake. Ni ugumu huu wa maisha ndio uliomlazimu kuanza kutafuta kazi kwa udi na uvumba. Ameshasikia sana habari mitaani kwamba kufanya kazi za ndani Uarabuni inalipa. Ameaminishwa kwamba ukipata nafasi ya kwenda huko, basi utatoboa kimaisha. Akitazama mzigo alionao wa kuwalea wanaye watano peke yake, anaamua kujitoa sadaka. Ni hapo ndipo anapokwenda katika kampuni ya Nile Treasure Gate kuomba ajira. Kampuni hii inahusika na kuajiri wafanyakazi wa ndani na kuwapeleka Uarabuni. Anaamini hili ndilo linaloweza kuwa daraja zuri la kumfanya atimize ndoto zake na kumfanya awe na uwezo wa kuilea familia yake. Baada ya kila kitu kukamilika katika kampuni hiyo, hatimaye Disemba 12, 2019, Judith anaiaga familia yake, anawakabidhi wanaye kwa ndugu zake na kuahidi kwamba ndani ya muda mfupi tu akishafika Uarabuni, basi mambo yatabadilika na kuwa mazuri. Hatimaye Judith anasafirishwa kutoka Kampala, Uganda kuelekea Jeddah, Saudi Arabia. Safari yake imejawa na matumaini makubwa kuliko uhalisia. Laiti kama angejua kinachomsubiri huko aendako, hakika asingekubali kuondoka Uganda na kuiacha familia yake. Hatimaye Judith anawasili Jeddah, na huko anakwenda kukutanishwa na familia ya Saad Defa Mohamed Al-Asmar. Huyu ndiye anakwenda kuwa mwajiri mpya wa Judith kupitia kampuni ya Nile Treasure Gate iliyomtoa nchini kwao Uganda. Siku zinaanza kusonga mbele, Judith anafanya kazi kwa bidii huku akiendelea kuwasiliana na ndugu zake waliopo nchini Uganda, wakiwemo wanaye. Hata hivyo, miezi miwili tu baadaye mambo yanabadilika. Kwa mujibu wa gazeti la New Vision la Uganda, baada ya kipindi hicho kupita, mawasiliano kati ya Judith yalikatika. Ndugu wakawa wanamtafuta bila mafanikio. Gazeti hilo linamnukuu kaka wa Judith, Robert Kadichi, akieleza kwamba mwanzoni Judith alikuwa na utaratibu wa kuwasiliana na familia yake mara kwa mara, lakini wakashangaa kuona mawasiliano yamekatika.
Bagiyita ICU n'amalayo almost emyaka 2, naye yagirako empapula ezi 3. Ripooti gye twafunamu nti kituufu baafuna akabenje, n'ekirala nti yalongoosebwa.
Kilichokuwa kinaendelea upande wa pili, kumbe Judith alikuwa amelazwa hospitali akiwa na hali mbaya. Nini kilichosababisha akalazwa? Baada ya kurejea Uganda ndipo kwa taabu Judith alipoeleza kilichokuwa kimetokea. Anaeleza kwamba siku moja akiwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida, mwajiri wake Dhefal Al-Asmar alimweleza kwamba anatakiwa kwenda kupata chanjo ya korona.
Ndiyo, kama unakumbuka vizuri, hicho ndio kipindi ambacho maambukizi ya korona yalikuwa yamepamba moto duniani kote. Judith alizipokea taarifa hizo kwa mikono miwili, akiamini kwamba baada ya kupata chanjo sasa atakuwa na uhakika wa kuendelea na kazi zake vizuri bila kuhofia kupata maambukizi ya ugonjwa huo ambao kwa kipindi hicho ulikuwa hatari kweli kweli. Maskini Judith hakujua kilichopo mbele yake. Basi mwanadada huyo alipelekwa mpaka hospitali ya King Fahad iliyopo Jeddah, na mwenyewe anaeleza kwamba baada ya kufikishwa hospitalini na kuingizwa wodini alipoteza fahamu na hakujua tena kilichoendelea mpaka alipokuja kuzinduka na kujikuta akiwa na jeraha kubwa tumboni lililoonyesha ni kama amefanyiwa upasuaji. Jambo hilo lilifanya mwanadada huyo alazwe hospitali kwa zaidi ya mwaka mzima. Upande wa pili, wakati haya yanatokea, ndugu wa Judith walikuwa wakiendelea kuhangaika kutafuta mawasiliano ya ndugu yao. Walipoona mambo yamekuwa magumu, walienda kuonana na viongozi wa kampuni ya Nile Treasure Gate na hatimaye walifanikiwa kupata mawasiliano ya mwajiri wa ndugu yao. Robert Kadichi, ambaye kama ilivyoelezwa ni kaka wa mwanamke huyo, amenukuliwa na gazeti la New Vision akieleza kwamba baada ya kupata mawasiliano na mwajiri huyo, aliwaeleza kwamba ndugu yao alipata ajali na anaendelea na matibabu, ndio maana mawasiliano yalikatika. Bwana Kadichi akaendelea kueleza kwamba walipoendelea kuhoji ni ajali ya namna gani aliyoipata ndugu yao na kwa nini hawakupewa taarifa mapema, walipewa majibu ambayo hayakuwa yakiridhisha. Hata walipoomba picha za ndugu yao akiwa anaendelea kutibiwa, mwajiri huyo hakutoa ushirikiano. Siku ziliendelea kusonga mbele na hatimaye Oktoba 30, 2021, Judith alirejeshwa nchini Uganda na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe akiwa katika hali mbaya kweli kweli. Ndugu hawakuruhusiwa kuonana naye. Akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Mulago kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake, na hapo ndipo siri ilipofichuka. Madaktari waligundua kwamba Judith alikuwa ametolewa figo yake ya upande wa kulia bila mwenyewe kujua wala kuridhia. Ni hapo ndipo polisi na maofisa wa uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kimataifa walipolivalia njuga suala hilo kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu na yale yanayopambana na biashara ya usafirishaji wa binadamu. Juhudi hizo zimezaa matunda kwa kiasi chake, ambapo mahakama ya Saudi Arabia ikiongozwa na Ibrahim Mohamed Hamud Almayan ilimtia hatiani Defar na kuamriwa kulipa fidia shilingi milioni 165 kutokana na madhara aliyoyapata. Hukumu hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti, wengine wakiona kama ni ndogo ukilinganisha na makosa yaliyotendeka. Pia viongozi wanne wa kampuni ya Nile Treasure Gates wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini Uganda kwa kula njama na kushiriki katika biashara haramu ya kusafirisha binadamu na kumtoa figo Judith bila ridhaa yake. Kwa upande wa serikali, naibu mratibu wa idara ya kitaifa ya kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uganda, Agnes Igoye, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Ameeleza kwamba taarifa za awali zinaonyesha kwamba kampuni ya Nile Treasure Gates ilipanga njama na maofisa wa matibabu nchini Saudi Arabia kutoa taarifa za uongo kwamba Judith alipata ajali, jambo ambalo sio la kweli, na kwamba wahusika wote watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.